Usiniue shemeji, usiniue shemeji.
Unaniletea ujinga mimi? Eh? Nakuuliza, unaniletea ujinga mimi? Haitoshi, leo umenifuata mpaka nyumbani kwangu. Eh? Afu na wewe unapenda sana kuingilia mambo ya watu. Una bahati mbavu.
Nyambuku kamfanya mdogo wake msukule ili apate pesa. Yeah. Maumivu ya kijiji, kijiji, maumivu ya kijiji nayoyapitiaga, bora jana tu. Maumivu ya kijiji, kijiji, maumivu ya kijiji, bora jana tu. Maumivu ya kijiji ni bara, kila siku ni kara.
Mke wangu, wewe ni mara ngapi nimekwambia hizo kazi ngumu ngumu kufanya hamna?
Lakini mume wangu kufagia tu.
Nilishakukataza kufua, kufagia, sijui kudeki ndani, sijui kufanya nini. Hizo kazi mke wangu niachie mimi.
Haiwezekani. Kwanza ana bahati sana. Ana bahati. Yaani kunikarakasha kote namna hii. Amenifuata dukani. Haijatosha. Amekuja mpaka nyumbani kwangu. Ananiletea nyodo mimi?
Ah, hebu lete mfagio. Unasikia? Sitaki tena ufanye kazi kama hizi. Hebu nenda kwa bana. Ah.
Lakini mume wangu nikusaidia.
We. Choma ndani. Mtu namkataza kufanya kazi ngumu ngumu hataki. Mimi naoni hapa natarajiwa kuitwa baba, mtu asielewi. Hizi kazi nilisema nitafanya mimi. Afu mwanamke huyu anataka aniulie mtoto tena mwingine. Hebu maji nitafuata huko. Yaani mimi.
Bila yule mshenzi kujitokeza, ningemfanya kitu kibaya sana.
Ba mdogo, mbona kama unaongea mwenyewe, shida nini?
Ba mdogo, umefika muda gani hapa?
Nifika muda mrefu tu. Nashangaa unajiongelesha mwenyewe, kuna shida gani?
Basi bwana, kuna huyu kijana mgeni.
Kijana mgeni?
Huyu kijana bwana anaanza anaingilia mambo yangu.
Sasa kama umefika mpaka ba mdogo huko. Hii no, mashakuwa ndengo sasa hivi.
Umesema kijana mgeni, ina maana na wewe unamjua?
Namjua.
Sasa huyu ndo wa kumtumia. Huyu kijana huyu anakoelekea.
Maumivu ya kijiji, kijiji, maumivu ya kijiji.
Maana leo hii ningekufa. Shemeji yangu angeniua kwa sababu tu ya kumwomba msaada, na sielewi ana lengo gani na mdogo wake au na mimi.
Pole sana dadangu. Pia hongera kwa uvumilivu. Umekuwa bega kwa bega na mume wako kwenye hali zote, kwenye changamoto zote. Nikupongeze kwa hilo.
Naona unanitazama tu. Unadhani ulichokifanya ni kizuri?
Jeje, nadhani unaona Pedeshee ni msaliti.
Wewe nini umekifanya sasa? Nini umekifanya?
Hapana, tulikutana na yule kijana. Alikuja kwangu kama kimondo.
Na pia sio muda mume wako anaweza kuwa sawa.
Hata ile siku umekuja umeongea maneno mengi, na ulivyoondoka nianza kujiuliza. Na hata kakaangu alivyofika mlipishana tu mlangoni, lakini kakaangu alisema hajakuona. Kwani wewe ni nani?
Usijali dadangu, nafikiri huu ndo ule wakati wa kunijua mimi ni nani. Lakini kama nilivyokuambia, siku za karibuni mume wako anakwenda kuwa sawa.
Akaja alivyotokea kufia kwenye miguu yangu. Amesema nije niwaambie hiyo tabia ambayo mnaifanya sio nzuri. Mimi nilikutana naye, nilijaribu kumpiga mkwala, lakini wapi, alikuja kama kimondo. Jamani, mimi tena kwenye mambo hayo sipo tena.
Tatizo lako bwana mdogo ni muoga sana. Umekuchachafya tu kidogo. Mimi naacha, mimi naacha. Kumbuka wakati tunaingia tulitumia gharama gani mpaka kusajili kwenye hiki kikundi cha wachawi. Sasa leo kirahisi rahisi tu mimi naacha. Wewe ulisikia wapi?
Hapana, mimi hata msemeje, mimi nimeshawakataa.
Na haya yote yanatokana na shemeji yako. Lakini sihitaji kukutisha kwa sababu tayari furaha na amani inakwenda kurejea kwenye nyumba yako na mume wako anakwenda kuwa sawa. Acha mimi niende, sitachoka kukutembelea tena na tena, kwa sababu tayari kuna mambo mengi sana ambayo natakiwa niyafanye. Sawa dadangu?
Sawa kakaangu.
Basi usiwe mnyonge, inatakiwa sasa hivi ujitahidi kuwa na amani.
Sasa kaka, hapo ndo unapozidi kunichanganya. Na ile siku umekuja hapo umesema atakuwa sawa, lakini hali nikaona bado inaendelea kuwa ngumu. Na sasa hivi tena unasema atakuwa sawa.
Siwezi tena.
Lakini bwana Jeje, nadhani huyu hajui. Umeona? Kuwa hata ufalme wa mbinguni unalisiwa na wenye nguvu. Huwezi ukalisi ufalme wa mbinguni ukiwa namna muoga kama huyu. Mtu gani mwenyewe? Umekuwa muoga muoga, vitu amekuchechefya kidogo tu na wewe umeingia uoga. Acha uoga bana.
Wewe sitaki nikufananishe na kiporo cha uji kabisa, maana kila tukipasha kinaunguliaga tu.
Pana, hata muongee vipi, mimi nimeshawakataa, siwezi hiyo kazi, endeleeni nyie wenyewe, mimi naondoka.
Lakini sawa, ngoja nikwambie kitu. Umesikia? Wamesema hata mwishoni watu kwenda mbinguni wataokolewa kwa panga.
Tatizo lake huyu muoga, kumchachafya tu kidogo tu.
Hamna kitu.
Naacha kazi.
Hamna kitu bana.
Maumivu ya kijiji, kijiji, maumivu ya kijiji.
Usipende kuongea hivyo dadangu, kila kitu kitakuwa sawa. Acha mimi niondoke.
Mbona hapa kama nimesikia anamhusisha na shemeji yangu? Au ndio maana shemeji yangu kila nikienda kumuomba msaada alikuwa ananikwepa. Atakuwa yeye ndo anayehusika na hili jambo. Yote ngoja nimwachie tu Mungu.
Jeje, dogo bwana vipi wewe? Nitaruka mimi huko. Safari watanikoma. Kongo, Dar es Salaam, Rwanda, napita hadi Kigoma.
Ololololo.
Maumivu ya kijiji. Maumivu ya kijiji.
Aliuso.
Maumivu ya kijiji.
Maumivu ya kijiji. Kijiji. Maumivu ya kijiji. Bora jana tu. Maumivu ya kijiji. Kijiji. Maumivu ya kijiji. Bora jana tu. Maumivu ya kijiji ni bara, kila siku ni kara, matukio ni mengi, matatizo ni mengi. Ukamfanya mdogo wake msukure ili apate pesa dukani kwake. Jambo kukamfanya mdogo wake msukure ili apate pesa. Yeah. Jeje jeje naye kamloga mjomba wake ili apate mazao shambani kwake. Maumivu ya kijiji, watu wanapoteza uhai, watu wanakufa bila sababu. Maumivu ya kijiji, maumivu ya kijiji, maumivu ya kijiji, maumivu ya kijiji, kijiji, maumivu ya kijiji Nayoyapitiaga
bora jana tu. Maumivu ya kijiji, kijiji, maumivu ya kijiji, bora jana tu.